Jina naitwa Chunguzeni Lezeli Mahenge. Mimi ni katibu wa kikundi cha Umoja Bodaboda. Kusema kweli, hii mikopo inatusaidia kwa sababu ukiangalia vijana wengi tulikuwa hatuna kazi, unaona. Na kukusanya mtu leo, kwa sababu ukimwambia kijana mmoja kwa leo apate shilingi milioni 2, milioni 3, milioni 1, kwa kweli inakuwa ni ngumu. Unaweza ukaitafuta hiyo hela miaka miwili usiipate, unaona. Lakini kwa saizi rais wetu kusema kweli amefanya jambo zuri, kwa sababu vijana saizi tupo, tulikuwa hatumiliki hata pikipiki, unaona. Pikipiki tulikuwa tunazisikia, lakini saizi tunamiliki, unaona. Kwa hiyo ni jambo zuri na namuomba ili jambo liendelee, lizidi kuendelea, kwa sababu linatutoa sehemu fulani kufika sehemu ambayo inakuwa kwa kweli ni nzuri. Saizi tupo vizuri kusema kweli. Mara ya kwanza tuliomba shilingi ilikuwa milioni 10. Kipindi kile tulikuwa na mradi ambao unakuwa kila mmoja tuliandika miradi tofauti tofauti. Tulikuwa na mradi wa kilimo, tukawa na mradi wa biashara za kibenki kwa mambo ya kwa maana ya M-Pesa, unaona, na ufugaji wa kuku. Tulichukua milioni 10, tulifanya ile tukaizungusha, ndio tukawa tumefanikiwa kurejesha huu mkopo na tukafanikisha, kwa sababu tulivyorudi kukaa mara ya pili tukajadili wazo, kwa nini saizi tusiwe na mradi ambao unakuwa ni mmoja tu, kwa sababu tukaona katika, tuseme tulikuwa tunafanya utafiti katika ile miradi mitatu, ni ipi ambayo inaweza ikawa inatunufaisha zaidi. Tukachagua mradi mmoja kwa saizi, kusema huu mradi wa kuku unaweza ukatupa faida kubwa zaidi, kwa sababu tuna uhakika nao, tulishaufanya. Tukapiga hesabu tukaona mradi unaweza ukatupa faida kubwa zaidi.
Ise Malila ni katibu wa kikundi cha Msimamo. Tumeomba mkopo wa 10% kutoka halmashauri ya wilaya ya Makete kutokana na faida ambazo zinatuinua sisi wanawake. Kwa awamu ya kwanza tulikuwa tumekopa milioni 6, tukaiona faida na kwenye marejesho tulirejesha kwa wakati, na sasa tumeomba shilingi milioni 10 kwa ajili ya kujikwamua kimaendeleo. Ile milioni 6 tuliyokopa mara ya kwanza kwa mradi wetu wa pamoja ulituletea faida kubwa sana, na tulivyouza yale mazao tulijiinua kiuchumi, na kwa mradi huo tena kikundi hiki kikajiendeleza kwa kusindika mazao ya mikunde aina ya maharage. Kwa hiyo sisi ni wazalishaji wa unga wa maharage kwa ajili ya lishe, kwa ajili ya jamii kwenye kata yetu hii ya Ikuwo. Kwa awamu hii ya pili tunayokopa milioni 10 ni mradi huo huo wa kilimo cha viazi mviringo. Kwa hiyo saa hizi tumepanua wigo wa kilimo. Ile milioni 6 tuliyoomba tulikuwa tumelima eneo dogo, na saa hizi tumepanua ni eneo kubwa. Binafsi kwanza nimshukuru Mama Samia kwa mpango huu wa kutukopesha hii fedha ya 10%, na nimshukuru mkuu wa wilaya mama yetu Gwakisa kwa kuendeleza kwenye wilaya zetu hizi kupewa hii mikopo. Mikopo hii kweli inatunufaisha sana sisi akina mama. Tunaweza kutunza familia zetu vizuri, na familia zetu kweli zimekaa vizuri kutokana na hii mikopo. Hatujawa tegemezi kwa waume zetu kwa kutokana na hii mikopo. Kwa hiyo sisi akina mama tunajitegemea kwenye miradi midogo midogo, pamoja na hii kusema tunazalisha kilimo cha hii, pia tunafuga mifugo midogo midogo kama kuku, sungura tunazo kutokana na mwendelezo wa kilimo hiki cha viazi mviringo tulicholima kwa faida ile tuliyopata.
Mbwilo natokea Mfumbi, natokea wilaya Mfumbi, kijiji cha Mfumbi, halmashauri ya Makete, mkoa wa Njombe. Si mradi wetu tunaanza 2023 tukiwa na mtaji mdogo sana. Baada hapo 2024 tukaomba pesa halmashauri ya wilaya Makete. Tuliomba hapo milioni kama milioni 32, baada hapo ilikuwa milioni 9. Baada milioni 9 ndio tukaanzisha tukaongeza baadhi ya bidhaa, sababu bidhaa zilikuwa bidhaa ndogo sana. Milioni 9 tumerejesha kwa uaminifu bila usumbufu aina yoyote. Tena kwa hiyo saizi tena tumeomba tena milioni 28,226,000 ili kuwezesha mradi wetu huo uendelee zaidi ya hapo, uwe mkubwa zaidi ya hapo. Sisi tupo watatu, mimi ni mwenyekiti naitwa Best Mbwilo, mtunza hazina anaitwa Basto Kapteni Samwami, katibu anaitwa Filipo Joeli Fungo. Moto kwa sisi walemavu ni changamoto kubwa sana. Moja, shambani hatuendi. Lakini shambani tunatumia gharama kubwa mno.
Kwa tumeamua tuanzishe biashara ndogo ndogo kama hii tuweze kupata kukidhi mahitaji ya nyumbani na kuhudumia pia jamii inayotuzunguka. Kama kitu kimoja, sio watu wenye ulemavu tusio waoga kukopa mkopo kama huu. Ukikopa hela kama elekeza kwa sehemu husika. Usiende kuona matumizi tofauti na haya uliopangiwa kwenye mradi ule wetu.
Jina naitwa Neema Amri Nkemwa, mkazi wa kijiji cha Kigulu. Mwenyekiti kikundi cha wanawake Amani. Tunaomba mkopo wa milioni 6 kwa ajili ya kilimo, maharage na mahindi. Kukopa, tulikopa milioni 5, tuirudisha zote mwaka 2022. Tusaidia kulima maharage na mahindi na miradi mbalimbali. Tunaishukuru serikali kwa kutuwezesha sisi kwa kikundi cha wanawake wa Kigulu. Tunashukuru sana.